Ukizungumzia miaka 10, 15 ijayo, kabla haijawa uhalisia, ni picha ndani ya fahamu zako. Utakuwa unazungumzia namna ambavyo mambo yatakavyokuwa. Ukiwa unaenda kufanya biashara au una bidhaa unataka kuizalisha, una project unataka kuifanya, kabla haijawa uhalisia, kwanza inakuwa picha kwenye fahamu zako. Vile vile ukuu, mafanikio na utajiri, kabla haijawa kitu kinachoshikika kwenye mikono yako, kabla haijawa matokeo ambayo yanashikika na kuonekana na watu wengine, ni picha ndani ya fahamu zako. Kwenye hii episode tunaenda kuzungumzia dimension 5 za hii picha ambayo unatakiwa kuipigania, unatakiwa kuilinda na kuhakikisha hakuna mtu yoyote anayekupokonya hii picha kutoka kwenye fahamu zako. Jambo la kwanza unaotakiwa kulielewa ni kwamba hii picha inapigwa vita isiweze kutokea. Kuna mifumo inayopingana na hii picha. Kuna watu ambao wanaamini hiyo mifumo, wameathirika na hiyo mifumo kiasi kwamba wanapozungumza wanakuwa wanazungumza kile ambacho hiyo mifumo inaelekeza. Wao pia wanapingana na hii picha, lakini pia yuko shetani ambaye anapingana na mafanikio yako. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba hii picha ndani yako, huu uhalisia ambao wewe ndio unauona kwenye maisha yako, ni kitu ambacho kinapingwa, hakiwezi kikatokea kirahisi, na wewe lazima uwe umejidhatiti kuweza kupigana ili kuhakikisha unabaki kwenye hiyo picha, kwa sababu kitu pekee ambacho kitakupa uwezo wa kuwa na ujasiri wa kuweza kufanya kila kitu ambacho unataka kukifanya, kuwa committed na mambo ambayo unapaswa kufanya, kuwa na nguvu ya kuendelea kufanya, ni kiwango chako cha hii picha kuweza kubaki ndani yako. Kama hii picha itaibiwa ndani yako, kama hii picha utaaminishwa haiwezi kutokea, kwa namna yoyote ile utakuwa umepoteza uwezo wa kuweza kuipigania ili iweze kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo jambo la kwanza unaotakiwa kulielewa, hii picha inapigwa vita. Ndio maana hakuwezi ukakuta story ya mtu yoyote aliyefanikiwa kwa urahisi. Kila story utakuta kulikuwa kuna ugumu, kulikuwa kuna kupingwa, kulikuwa kuna kukataliwa, kulikuwa kuna kukatishwa tamaa, kulikuwa kuna kukosa tumaini, kulikuwa muda mwingine unaamka ukiwa na wasiwasi na mashaka, lakini mwisho wa siku watu wakafika pale walipofika kwa sababu walikubali kupigana, kuendelea kubaki kwenye picha ambazo wameziona ndani yao. Jambo la pili unalotakiwa kulielewa ni kwamba hii picha unayoiona ndani yako ndiyo uhalisia wako. Kosa kubwa ambalo watu wengi wa mafanikio huwa wanalifanya ni wao pia kuendelea kusubiri kile ambacho kitatokea kama watu wengine ambavyo wanasubiri. Wewe haupaswi kusubiri. Wewe unapaswa kuishi kwenye hii picha, kwa sababu hii picha unayoiona, nini kinachoenda kutokea ndio uhalisia ambao unapaswa kukaa. Hauwezi ukawa na nguvu za kufanya biashara kabla haujakaa kwenye yale mafanikio kwenye hiyo biashara. Hauwezi ukawa na ujasiri wa kuandika kitabu kabla haujakaa kwenye ule uhakika kwamba hiki kitabu ni kitabu kinachohitajika, hiki kitabu ni kitabu kinachouza, hiki kitabu kinaenda kuleta impact kwenye maisha ya watu. Hauwezi kuwa na ujasiri wa kutengeneza content, hauwezi kuwa na ujasiri wa kujifunza vitu fulani kama haujajua vile vitu vinahitajika. Kwa hiyo hii picha ulionayo ndani yako sio kitu ambacho unakisubiria. Hii picha ndiyo uhalisia wako. Wakati familia yako, marafiki zako na watu wengine watakuja kukiona hicho kitu miaka 10, miaka 5 ijayo, wewe unapaswa kukaa kwenye hicho kitu sasa hivi. Ujasiri wako, nguvu zako, nidhamu yako, bidii yako, yote inatakiwa kutoka kwenye uhakika wa hiyo picha kutoka ndani yako. Jambo la tatu unaotakiwa kulielewa ni kwamba hauhitaji kundi la watu wengi wa kusapoti ili wewe uwe na ujasiri wa kuweza kuifanyia kazi hii picha. Jambo moja la kipekee ni kwamba mara zote Mungu anapokuruhusu kuingia kwenye majira mapya, kuingia kwenye season mpya, ataruhusu watu wa kimkakati, watu unaowahitaji kuingia kwenye mfumo wako wa maisha. Watakuwa ni watu wachache, lakini watakuwa ni watu wanaokusupport, wanaokuelewa na kukuamini kwenye picha unayoipigania. Hao watu ni watu wa msingi sana. Believe me or not, mara mia kupata watu 100 wanaokupigia makofi, ni bora upate watu wawili wanaokuamini na kukuelewa kile ambacho unakifanya. Ukikutana na watu wanaokuamini na kukuelewa kile ambacho unakifanya, unapata nguvu zaidi, unapata uhakika wa kuweza kufanya hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo hauhitaji kundi la watu wengi, hauhitaji kuwaaminisha watu wengi, hauhitaji kuwaelewesha watu wengi, hauhitaji kupambana na watu wengi wawe upande wako. Unahitaji kutumia wale watu ambao Mungu amekupa kibali cha kuweza kuwa nao kwenye hiyo season ya maisha yako kwenye huo wakati. Jambo la nne unaotakiwa kulielewa ni kwamba kila picha ina majira yake na wakati wake. Kosa moja kubwa ambalo unaweza ukalifanya ni kudelay kukamilisha assignment fulani kwenye hiyo picha ndani ya wakati wake. Kuna wakati utakuwa ni wakati wa maandalizi, unatakiwa kupigana kuhakikisha maandalizi yanakamilika ndani ya wakati, kwa sababu utakapoanza kufanya vitendo, kuwa na initiative kabla haujajiandaa vizuri, utajikuta unapelea kwenye kufanya vitendo kwa sababu maandalizi yalilegalega. Na utakapokuwa kwenye season ya kuwa peke yako na hiyo picha na watu wachache, ukadelay kufanya vitu ambavyo unapaswa kuvikamilisha ndani ya hiyo huo wakati wa hiyo picha kuonekana na watu wachache, utakapofika wakati ambao unapaswa kutoka nje, utakosa ujasiri wa kutoka nje kwa sababu haukutumia vizuri huo wakati. Kwa hiyo hakikisha unapambana kufa kupona kukamilisha kila assignment, kila hatua unayokuwa nayo kwenye hiyo picha kuikamilisha ndani ya wakati wake. Na jambo la tano na la mwisho, unatakiwa kujua kwamba hiyo picha kuna namna inavyobakishwa ndani yako. Ili hiyo picha iendelee kuwa halisi kwako, ili wewe uendelee kuwa na ujasiri, ili uendelee kuwa na nguvu za kuweza kuipambania hiyo picha, kuna mambo kama matano unayotakiwa kuyafanya kuhakikisha hiyo picha inabaki ndani yako. Jambo la kwanza, unatakiwa kufanya maombi. Nimeshakwambia kwenye hii series, kama kuna kitu kimoja ambacho nimeendelea kukisema tena na tena, mafanikio, ukuu na utajiri kabla hayajawa matokeo ya kimwili ni matokeo yanayoanzia rohoni. Lazima ndani ya roho yako uwe na uhakika, uwe na ujasiri, uwe na nguvu ya kuweza kuipambania hii kitu, na hauwezi ukawa na hiyo nguvu pasipokuwa na maombi. Lazima uwe mtu wa prayer, lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe na chumba chako cha siri ambacho unakaa unazungumza na Mungu wako, anaendelea kukupa ujasiri, anaendelea kukupa nguvu siku hata siku. Mafanikio always yanahitaji nguvu fulani ya ziada, na hiyo nguvu ni salama sana ikitoka kwa Mungu. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa maombi ili uweze kuibakisha hii picha ndani yako. Fuatilia watu wote ambao wanafanya vizuri, believe me or not, utakuja kugundua ni watu wa ibada. Bila kujali hiyo ibada anaifanya kwa Mungu wa kweli ama anaifanya kwa miungu wengine, lakini mwisho wa siku mtu wa mafanikio yoyote lazima awe na time ya ibada, kwa sababu ibada ndiyo kitu pekee kinachojaza ulimwengu wako wa ndani. Jambo la pili unalotakiwa kulifanya ni kuwa mtu wa tafakari. Lazima uwe na time ya kufanya meditation, kuweza kutafakari peke yako, kuchakata baadhi ya mambo. Kuna vitu utakuwa unaandika, kuna vitu utakuwa unafikiria, kuna vitu utakuwa una cancel, kuna vitu utakuwa unaongeza, lakini lazima uwe na time ya kuweza kuitafakari picha yako na kutafakari njia yako. Sasa hauwezi ukaniambia wewe ni mtu ambaye unataka kupata matokeo makubwa kwenye maisha yako, lakini toka mwaka ulivyoanza mpaka leo haujawahi kuwa na siku yoyote ambaye umefanya review ya maisha yako, umejicorrect, umerekebisha baadhi ya vitu, umeongeza baadhi ya vitu, unaishi tu. Lazima uwe mtu wa tafakari ili hii picha iendelee kuwa halisi ndani yako. Jambo la tatu, lazima uwe mtu ambaye unajiassociate na watu sahihi. Hakikisha haufanyi kosa la kujipachika kwenye watu ambao sio sahihi, kwa sababu utakapokutana na watu sio sahihi, moja, watakuwa wanaamini kitu cha tofauti na wewe; mbili, watakuwa na nidhamu tofauti na wewe; na tatu, watakuambia maneno ambayo haupaswi kuyasikia. Ukiyasikiliza haya maneno, kila neno kikawaida, kila neno lina matokeo yake, kila neno lina consequences zake. Kuna watu wengi wameibiwa, wametolewa kwenye vitu ambavyo walikuwa wanavifanya na wangepata mafanikio makubwa kwa sababu walikaa na watu ambao hawakupaswa kukaa nao. Kwa hiyo hakikisha wakati wote unakaa na watu sahihi kulingana na picha na wakati ambao uko nao kwenye maisha. It is far better kubaki nyumbani, kubaki peke yako, kujifungia sehemu, kuwa unasoma vitabu au unafanya meditation au unafanya prayer, kuliko kwenda kujipachika kwa watu ambao hawana mpango, hawana jambo, wala hawana picha ambayo wewe unapambana kuitimiza. Jambo la nne unaotakiwa kulifanya ni kuhakikisha unaifanyia kazi hii picha. Hautakuwa na ujasiri wa hii picha kuendelea Kuiona kwenye maisha yako na kuendelea kuamini kwamba itatokea kama utadelay kuweza kuifanyia kazi. Kosa moja kubwa ambalo watu wengi nimeshuhudia pia huwa wanalifanya ni kuchukua muda mrefu sana kujivutavuta kabla ya kuanza kufanya vitu. Unapoendelea kujivutavuta, unapoendelea kupoteza muda, unatengeneza hatari ya kuanza kuzaliwa doubt kwenye maisha yako. Niliwahi kumsikiliza Mo Dewji alisema stress nyingi zinatokana na vitu ambavyo haujavifanya kuliko vitu ambavyo umevifanya ukakosea. Kwa hiyo it is far better ukafanya ukakosea kuliko kutofanya, kwa sababu usipofanya unatengeneza room ya wewe mwenyewe kuanza kujidoubt, na ni jambo baya sana wewe mwenyewe unapokuwa mpinzani wa wewe mwenyewe. Jambo la mwisho unaotakiwa kulifanya ni kuhakikisha unakuwa na committed ya 100%. Lazima moyo wako wote uwe kwenye hiki kitu. Lazima focus yako yote iwe kwenye hiki kitu. Kama utafanya hayo mambo matano ambayo nimekueleza namna ya kuibakisha picha, na kama utafanya yale mambo manne ya juu, nikuhakikishie utapata mafanikio, utatoboa na utaenda maili nyingi kwenye maisha yako. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.